Mamlaka ya Afya ya Mimea na Viuatilifu Tanzania TPHPA imewataka wauzaji wa viuatilifu nchini kufuata sheria na kutimiza masharti ya uuzaji wa viuatilifu ili kuepuka madhara yanayoweza kutokea na kwa wanunuzi kutokana na kutokuwa na taarifa sahihi ya matumizi yake.
Wito huo umetolewa na kaimu meneja wa kanda mashariki wa Mamlaka ya Afya ya Mimea na Viuatilifu Tanzania, Dr. Mahmud Sasamilo, wakati wa utoaji mafunzo kwa wauzaji wa viuatilifu na pembejeo za kilimo waliopo katika jengo la Machinga Complex jijini Dar es Salaam.
Viuatilifu vinavyouzwa hapa ndivyo vinaenda mashambani, ambapo kwa sasa hivi kwa juhudi za Mheshimiwa Rais tumeweza kufungua masoko mbalimbali ya kitaifa ambayo masoko yale yanahitaji tukidhi ubora ambao unahitakikana ili mazao yetu yasiwe na changamoto ya namna yoyote.
Kama tunavyojua, wengi wanafanya biashara kiholela. Kwa hiyo hapa tumekuja kuwapa elimu ya vitu ambavyo wanatakiwa kuvifanya na kutovifanya, kwa sababu masuala ya viuatilifu ni masuala ya kitaalamu. Kwa hiyo kama ni masuala ya kitaalamu, yanabidi kufata vigezo fulani vya kitaalamu ambavyo vitawafanya wao kufanya biashara zao kwa mujibu wa sheria.
Baadhi ya wafanyabiashara wa viuatilifu walioshiriki mafunzo hayo wamepongeza hatua hiyo kwa kuwa baadhi yao wamekuwa wakifanya biashara hiyo bila kuwa na elimu ya kutosha, hali ilikuwa ikisababisha kuingia katika migongano na mamlaka hiyo.
Leo tumeona ni kwamba elimu iliyotolewa hapa tumeona ni namna ambavyo tunaweza tukaitumia vizuri ili kuweza kujipatia tija kwa mazao ambayo tunayaandaa, lakini vile vile na sisi kuwa mabalozi wazuri kupeleka elimu hii mashambani ili wakulima wale ambao hawakufika kwenye semina za namna hii waweze kuelewa ni namna gani wanaweza kutumia viuatilifu katika namna bora ya kuandaa mazao.
Wengi tulikuwa mengine hatuyafahamu kuhusu afya ya mimea pamoja na dawa, lakini tunashukuru kwa ujio wao, wameweza kutupa elimu, tumefaidika kujua biashara tunaifanya tuifanye kwa kujikinga na kuifanya kwa umakini zaidi, tofauti watu walikuwa wanajifanyia biashara holela.
Mamlaka ya Afya ya Mimea na Viuatilifu wamekuja hapa kwa sababu kuna wafanyabiashara wa pembejeo za kilimo, lakini kuna wafanyabiashara wa mazao, matunda na mboga mboga wako hapa. Sasa wajue kwa nini haswa kuna sheria kuhusu viuatilifu, kwa sababu vina athari kubwa kwa walaji, lakini kwa watumiaji pia na wauzaji. Kwa hiyo wakiuza kwa kutumia sheria, lakini wakauza pia kwa uangalifu mkubwa, lakini pia na wanaotumia wakatumia kwa uangalifu na kwa elimu madhubuti.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Na Chama cha Mapinduzi kata ya Saranga manispaa ya